Yes, kama kawa ni siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco, najua uko vizuri kabisa, uko fresh. Leo nimekuja bwana mpaka maeneo ya Mabibo hapa kumtembelea my brother Mfaume Mfaume, miongoni mwa mabondia wakubwa sana hapa nyumbani na of course anafanya poa sana. So kwa mara ya kwanza kabisa kupitia SnS tunapiga naye story, kuna mengi pia ya kuyafahamu kuhusu yeye. Naamini utafurahia kuyasikia haya. Endelea kubaki na sisi. Mzee, inakuwaje?
Bwana poa poa kaka.
Kama kawa.
Kama karibu sana mtaani kwetu Mabibo.
Au sio? Nimefika hapa naona watu wanakupenda sana huko kwenu ndugu yangu.
Aya, ukiishi na watu vizuri basi watakushika mkono na watakupenda, ila ukiishi nao vibaya hata nyinyi mngekuja kuulizia kwa kina Mfaume wapi, hata kama unamuuliza mtu ambaye jirani yangu angekwambia tu huyo mtu simjui, lakini ukiishi nao vizuri kama ulivyoona mmefika, wamewakaribisha vizuri, nimefurahi. Yeah.
Safi sana. Mimi bwana napenda ambacho tunakifanya, ni shabiki yako sana kwenye kazi yako. So hongera sana brother.
Asante sana brother. Na nashukuru sana.
Zamani miaka ya nyuma kidogo ilikuwa ukicheza ngumi familia zile zinakuwa ngumu sana kuweza kuelewa. Wazazi wanasema mchezo huo ni wa kiuni na vitu kama hivyo. Nataka uniambie wewe kwa upande wako, wakati unaanza kujiingiza katika mchezo huu wa ngumi, familia ilikuwa inakuchukuliaje mzee?
Wakati naanza changamoto ilikuwa kubwa sana kwa sababu kipindi kile kulikuwa hamna wadhamini kama sasa hivi, lakini sasa hivi mapambano yanaruka live Azam TV, serikali inatusapoti na mashabiki wameongezeka. Lakini kipindi cha nyuma kweli mchezo wa boxing ulikuwa unaonekana kama mchezo wa kiuni, lakini kutokana na jitihada za sisi wenyewe maboksa pamoja na mabondia waliotutangulia kina Rashidi Matumla, kina Shauri Mapalasa na mabondia wengine wakubwa walifanya kutuheshimisha na watu wakaupokea vizuri mchezo, kwa sababu hata ukirudisha kumbukumbu nyuma Rashidi Matumla alishakuwa ni bingwa wa dunia, wakina Chaurembo Palasa ambaye sasa hivi ndio rais wetu alishakwenda kushiriki mashindano makubwa sana nje ya nchi. Kwa hiyo kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mchezo ukawa unazidi kuonekana kwamba sio mchezo wa kiuni. Lakini kwenye boxing wakati naanza kulikuwa na changamoto hasa hasa kwa baba yangu. Baba yangu alikuwa anataka sana nicheze, alikuwa anataka sana nicheze mpira. Lakini kama unavyojua mtoto wa kiume kwa mama ndio anakuwa kipenzi, sio? Kajaribu kumwomba mama yangu, mama akamshawishi baba, nikatoka kwenye mpira. Nilikuwa mchezaji mzuri namba 9, yani ukinipa mpira na nilikuwa na historia mimi naweza nikasema hata sasa hivi nipige kona afu naenda kufunga mwenyewe. Yaani mpira kabla hujatua, naweza nikapiga kona au nikakimbia spidi nikafunga. Kwa hiyo nilikuwa na kipaji kikubwa cha mpira, lakini kwa sina bahati ya kupata magoli. Naweza kwa katika mechi 10 nikafunga labda mechi moja. Sasa nikaona huku sipo, namba 9 gani, namba 9 butu. Mechi 10 goli moja. Sio kweli. Nikaingia kwenye boxing. Namshukuru Mwenyezi Mungu, baba na mama walinipa baraka zote pamoja na ndugu jamaa na marafiki, na naongoza kwa mashabiki Tanzania katika mabondia wote Tanzania. Hiyo haifichiki, japokuwa wapo mabondia ambao wanaongoza kwa mashabiki, lakini ukimtoa Mfaume ina maana lazima utulize akili, umwangalie nani mwingine anafuata. Tunawashukuru sana mashabiki zangu pamoja na familia yangu kwa kuweza kunisupport.
Kumbe tulianza na mpira kabla ya ngumi.
Ya, naam, nilikuwa namba 9 moja ya tano. Ndio maana nilikuwa zamani nilikuwa na uwezo wa kupiga kona. Chop! Alafu nakimbia spidi kama mpira hujatua napiga kichwa. Ya, kwa hiyo nilikuwa mchezaji mzuri sana.
Ukiangalia ulivyo switch kutoka kwenye mpira kuja kwenye ngumi, unajua mimi of course napenda pia ngumi, lakini ngumi nataka ujasiri, watu wanaogopa sana kucheza huo mchezo. Kwako wewe nataka uniambie ujasiri pengine wa kuswitch kuacha mpira kufuata ngumi ulikujaje?
Kwanza hata mipira tulikuwa tunacheza ilikuwa kidogo ina usela usela. Umeona maukorofi ukorofi, maugomvi ugomvi. Kwa hiyo kuingia kwenye swala la boxing kwangu haikuwa kazi ngumu, kwa sababu hata kwenye mipira pia kulikuwa na mizozo ya hapa na pale, na hata hivyo mitaa yetu nadhani umeiona hii ya. Kwa hiyo kwenye boxing haikuwa kazi ngumu sana, sababu pilika pilika za hapa na pale zilinifanya mimi kwenye boxing pia niuone mchezo rahisi, na ndio maana nimeweza kukaa mpaka sasa hivi kwenye boxing bila nidhamu ya aina yoyote, na nimepata nafasi ya kwenda kwenye mataifa tofauti tofauti kwa ajili ya boxing pia. Lakini changamoto ilikuwepo mazoezi, kwa sababu yanauma na siku zote mwanzo unakuwa mgumu, na pia vile vile nilitokea katika familia ambayo tunaishi katika maisha ya kawaida sana. Kwa hiyo kuna wakati unafanya mazoezi unarudi nyumbani. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi, lakini alhamdulillah sikuweza kukata tamaa.
Okay.
Naam.
Sawa. Mwalimu wako wa kwanza ambaye pengine alianza kukutrain kwenye mchezo wa ngumi na ukaanza kujipata ukasema kidogo Mfaume hapa napata zile confidence ni nani?
Mimi nitoka naanza boxing kuijua jab, kuijua right. Mimi mwalimu wangu ni mmoja tu ambaye anaitwa Ramazani Uhadi, wengi wanapenda kumuita Rama Jana, ndio mpaka sasa hivi nipo naye. Kwa hiyo sikuwahi kuhama gym Japokuwa uaga maboksa wenzangu labda wakina Klasi, wakina Kiduku na wakina Mandonga, kwa sababu hata Mandonga pia alianzia kwetu. Kwa hiyo kocha wangu ni kocha mkubwa sana. Natoka kwenda kwa support sababu wakiwa na mechi, na hata mimi pia nikiwa na mechi wanakuja wananisupport, lakini sikuwahi kutrain kwa mwalimu mwingine yote zaidi ya kutoka kwa hapa sparring pamoja mabondia wenzangu ambao waliokuwa na mashindano hapo awali.
Kwa ambaye hajui, umeanza kucheza ngumi mwaka gani?
Kwenye boxing rasmi niliingia mwaka 2012 kwa sababu nilianza mashindano ya ridhaa amacha. Kwenye professional rasmi ngumi za kulipwa niliingia tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2014. Ya, na nakumbuka ile siku nilikuwa ni siku ya Jumamosi. Nakumbuka mpaka mchezo ulikuwa raundi 4, raundi ya pili nilipigwa punch nikalala. Lakini sikukata tamaa, nilihesabiwa mpaka 8, nikafuta, nikacheza vizuri na mpinzani wangu raundi ya 4 akalala. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa mzuri kwangu japokuwa ulikuwa na changamoto. Yeah.
Hiyo noma sana, umepigwa imeingia, unasema nini tena hiki? Mnajua ili kuchukua muda gani tangu umeanza pengine kujifunza boxing hadi kuwa fit?
Yeah.
Ni miezi 6, mwaka, mwezi?
Okay. Nilianza kucheza boxing toka kipindi nacheza mpira huko kwetu Mabibo, makaka zetu wakina Karibu Torino, wakina Rajabu Ngemba, wakina Daji Mawe, wakina Hoja Mbite, wakina Salim Chogogo walikuwa ni maboksa ambao ndio kaka zetu wakubwa huko mtaani. Kwa hiyo muda mwingine kama siku asubuhi wanafanya mazoezi ya boxing, kuna ukumbi wetu hapo unaitwa Rufi, wakifanya asubuhi na siku za Jumamosi, Jumapili hatuendi shule primary, na sisi tunaigaiga hapa na pale. Kwa hiyo tulikuwa tuna uzoefu tuliuanza mapema sana. Kwa hiyo ilikuwa na changamoto kubwa sana, na kama unavyoona huko kwetu asilimia kubwa Mabibo ni boxing, inafuata mpira. Sawa sana Tanzania ni mpira alafu inafuata boxing, lakini kwa huko Mabibo ni boxing alafu inafuata mpira wa miguu.
Au sio?
Yeah. Kwa hiyo kuchukua muda sana mimi kwa boxing.
Okay.
Yeah.
Tumeanza kuzungumza na Mfaume hapa, akasema kwamba zamani ilikuwa ni ngumu sana wazazi kuweza kuamini kwamba mchezo wa ngumi unalipa au mchezo wa ngumi una faida, lakini unaona ndugu zetu wanaishi maisha mazuri. Chuma hii hapa namba D mpya kabisa hii mzee, kupitia ngumi, si ndio ndugu yangu?
Maisha mazuri tunaamini wanaishi maboksa wenzetu kwa kina Floyd Mayweather, wakina Manny Pacquiao, wakina Mike Tyson, lakini kwa Tanzania mchezo wetu wa ngumi sasa hivi ndio unaanza kukua.
Ndio unaanza kukua
Kwa hiyo tunaamini matunda tutayapata muda si mrefu. Tunaamini tutaishi maisha mazuri zaidi. Kuwa na gari sio maisha mazuri. Maisha mazuri nadhani wewe mwenyewe unayajua.
yeah.
Ya, nadhani Mungu atabariki na tutatimiza ndoto zetu. Kwa hiyo kubwa zaidi alhamdulillah, ndio maana nikasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini pia si haba.
Mungu anapokupa neema hata wewe siku na milioni zako 7, 8, 10 unaweza ukaenda sehemu kama juisi ukazeka tu mezani. Watu wanatamba lakini utambi. Ile ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokupa neema, izungumzie neema. Kwa hiyo ni neema pia, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mafanikio haya naweza nikasema ni madogo sana kwa kazi ngumu au kazi kubwa ambayo mimi ninayoifanya. Lakini naamini kupitia wadhamini, kupitia nyinyi waandishi wa habari na kupitia serikali, tutakuwa mbali zaidi na tutayafurahia matunda yetu. Kwa hiyo tupo katika harakati za kupambana. Safari ilikuwa ni ndefu, lakini karibuni tutafika inshallah, na Mungu atafanya wepesi. Yeah.
Safi. Ratiba yako ya mazoezi ikoje kwa siku? Najua kwa sababu BONDIA mnaishi kwenye mazoezi sana ili kuendelea kuwa fit. Kwa upande wako ikoje ratiba ya mazoezi?
Yeah. Mimi mazoezi nafanya kutwa mara tatu na inategemea na pambano. Muda mwingine unakuwa na pambano gumu na inakulazimu ufanye mazoezi kutwa hata mara 4. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kumisi mazoezi, labda itokee tu kwa kuwa mimi ni binadamu, kuna ile changamoto ya hapa na pale, labda siku mtu hujisikii vizuri nini, ndo napunguza mazoezi labda mara 2 au mara 1, lakini nafanya sana mazoezi na namshukuru Mwenyezi Mungu nakula vizuri. Mimi chips yai au chips hizi mimi sijui. Mimi vyakula vyangu ni ugali, magimbi, mamiogo, mavia, yani ni full stopper. Kwa hiyo ndio maana unakuta kila siku nafanya vizuri.
Okay. Safi. Juzi Twaha alikuwa anapigana na yule Msaus Mwanza kule.
Na ukisema Twaha unatakiwa uongezee.
Twaha Kiduku.
Sio Twaha Kiduku, unatakiwa useme mlingoti chuma.
Bendera ya chuma.
Kwa sababu
Makodida Mako Stamina.
sho ni BONDIA ambaye anastahili pongezi. Nadhani unataka kuja katika swala zima la yeye kupoteza. Mimi ni mshikaji wangu wa karibu sana na kila siku lazima tuwasiliane. Ikipita siku mbili hatujawasiliana lazima tuulizane, bwana kuna tatizo ndugu yangu na matani hapa na pale. Lakini kwa hili hata mimi machozi amenitoka baada ya pambano, kesho yake tu ameamkia hospitali. Amenitumia video, amenitumia na mapicha. Wewe kama una roho huwezi kuangalia. Amepata injury moja kubwa sana kwenye mkono, raundi ya 3, lakini hakuweza kuonyesha unyonge kwa sababu alikuwa anapeperusha bendera ya Tanzania. Na hivi bado anaendelea na matibabu. Mimi Niwaombe tu wa Tanzania wamuombee kwa Mwenyezi Mungu. Ila nimempa saluti kubwa sana. Hakuweza kuzungumza pale baada ya mchezo, amewaambia tu watu wake wa karibu, watu wake muhimu. Raundi ya tatu. Ina maana kama BONDIA mwingine kutoboa raundi 7 mbele raundi 10 inakuwa ni kazi ngumu, lakini anastahili pongezi. Yeah.
Sawa, nataka nisikie take yako ni ipi. Uliposti kama hivyo unavyosema, ukasema ulikosa usingizi kwa matokeo.
Na hiyo posti na hiyo posti nakumbuka niliposti saa 10 alfajiri. Kwa sababu ngumi ziliisha sikosei kama saa 6 hivi, 6:30. Kwa hiyo sikuweza kupata usingizi, nimekaa kwenye kitanda kila nikilala na ndugu yangu sasa imekuwaje? Mbona alikuwa pigi ngumi? Mbona mkono fulani ulikuwa uchomoki? Sijamzoea hivi, afu ndo mkono wake uko sharp vibaya mno, yani uko speed, imekuwaje? Sasa nikajiuliza maswali mengi, mbona ametrain vizuri muda mrefu? Nimekosa usingizi mdogo, nikaona pote ya pote. Watu waliolala wakiamka watakutana nayo hii post. Yep.
Sawa, naomba nisome kidogo kwa niaba ya washabiki zako na Watanzania. Mfaume aliposti akaandika, nimekosa kabisa usingizi, lakini nasema moyoni mimi ni mwanamichezo, lazima niheshimu maamuzi ya majaji na matokeo, maana ni mchezo. Kukosa usingizi sio kwa matokeo, hapana. Huu ni mchezo na ndiyo matokeo, ila nakosa usingizi, najua kuna mtoto ataweka baikoko kwao. Afu hapa mwisho akasema champion Twaha Kiduku sio kinyonge, tujipange tulipotoka, tulipokosea. RIP Thomas Mashali aliwahi kuniambia kukosea ni wakati wa kwenda tu. Naona never give up. Sasa nataka uniambie hapa kwenye ile sema unakosa usingizi kwa sababu ya mtoto ataweka baikoko kwao.
Ujue kwanza kihistoria naweza nikasema kunguru ni ndege, lakini ni ndege ambaye hakai karibu na binadamu. Ni ndege ambaye enzi za mitume, ningekuwa napata muda mzuri wa kuzungumzia hii hadithi fupi ningeizungumzia, lakini kunguru ni ndege ambaye alilaaniwa. Na siku zote watu wanasema kifo cha panzi furaha kwa nani? Kwa kunguru. Kwa hiyo nilijua tu kupoteza sisi game kuna mtu mmoja itakuwa ni furaha kwake, na ndio pigo ambayo mimi limeniuma sana, sio tu kupoteza. Na kweli yamemtoka maneno mengi, tumeona ameposti sijui bendera sijui nini, bendera puto amesema sijui bendera puto sijui. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo mimi niliyajua tu baada ya pambano na atasema. Kwa hiyo na usiku ule ule kulikuwa na mapambano mawili yanachezeka. Moja Mwanza, moja ilikuwa inachezeka hapa Dar es Salaam. Kuna mabondia alikuwa anacheza sijui mashwati pamoja na kickboxing. Yeye alikwenda. Baada ya yeye kupoteza kule pambano, yeye akapanda kwenye ulingo. Kuna kauli pia akaziongea ambazo sio nzuri. Sasa BONDIA, wewe Mtanzania mwenzako anakwenda kwa ajili ya kupeperusha bendera, wewe na vimabutu vyako kama vya paka shume unakaa unazungumza kauli za ajabu ajabu. Sasa tukuweke wewe katika kundi gani? Mtoto wa kiume. Mwanaume mwenzio ametoka kulitetea taifa, wewe unachekelea. Sasa kinachokufurahisha ni nini? Umeona? Kwa hiyo
Aliandika bendera puto, mlingoti sindano.
sasa ina maana gani sasa mwenzio kapoteza pambano kubwa la kimataifa na ni BONDIA mzuri. Mimi nafikiri na isitoshe Twaha sio mwongeaji, na nimefurahi kaongea tu baada ya game familia yake kwamba nimepoteza, ampati kitu.
Akasema ampati kitu hapa.
Uone. Kwa hiyo yule sasa alitegemea tu labda anaweza kumjibu. Ila sisi wengine ambao Mungu katujalia tuna sauti za kuzungumza, tunazungumza kwa niaba. Kwa sababu gani wewe uchekelee wakati sisi wote watoto wa baba mmoja, wewe unajiweka tofauti, wewe umetoka nchi gani? Au kwa vipedo hivyo unavyovaa vya watoto wa kike. Sasa tunashindwa kukuelewa yeye anachofurahia, yeye anafurahia kitu gani? Yeah.
Sawa. Nataka uniambie mtazamo wako ni upi, kwa sababu alisema kwamba yeye kama kuna BONDIA anataka apigane naye amfate gym, alafu atapigana raundi 10. Kwenye kila raundi moja dakika 5. Kama BONDIA ataweza kumaliza raundi 10 atampa milioni 5. Ukishindwa basi wewe ni mwanamke.
Kuna kitu anakitaka tofauti na sparring. Sasa sisi wengine ni mashehe. Hatuwezi kumfuata. Sisi tunajua yule anapotokea wapi na taarifa zake tunazo, kwa hiyo sisi hatuwezi kumfuata huko anapokaa. Na maji kama yuko tayari kwenye swala la sparring na boxing, sio utuite nyumbani kwako, nataka nini? Unataka chapati au? Mbona kwa hiyo sasa anatushangaza, tumuelewe ni mtu aina gani? Yeah.
Unadhani kwa nini pengine, kwa sababu sisi kama wadau, mashabiki tunatamani kuona mabondia wote mnakuwa kwenye umoja kama hivyo. Let's say juzi tu akapigana kimataifa amepoteza, ilikuwa ni wote kumpongeza na kuwa naye, lakini kama kuna mipaka inaanza kuonekana hapa, wewe kama BONDIA unaichukuaje hii?
Mimi kwanza ujue walicheza mabondia nafikiri wakina Karim Mandonga alipeperusha bendera dhidi ya BONDIA kutoka Uganda. Ameonyesha kile alichojaliwa na amepambana, lakini bahati haikuwa kwake na mpinzani wake ameweza kufanya nini? Kuibuka na ushindi. Lakini nimemuona alikuwa na morali, alikuwa na morali hali ya juu kwamba anaamini siku yoyote wakirudiana yule Mganda hawezi kumaliza.
Ila angeshinda ni Mandonga basi.
Ya, haikuwa bahati yake ya. Sasa na tukija kwa Kiduku amecheza mchezo mzuri. Japokuwa alipata matatizo mwanzoni kabisa. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa Watanzania wote kupoteza ushindi, lakini nimpongeze pia Twaha Kiduku kuyafanya maumivu yani kuwa ni moja sehemu ya kukupa changamoto ya kufanya vizuri na kuyageuza kuwa ni sehemu ya furaha. Kitu kile alichokiongea na ile familia yake, kwa mwanaume ukikaa ukifikiria unaona kweli huyu amekuwa. Kwa hiyo nampongeza sana. Kwa ameamini kwamba kukosea ni moja sehemu ya mchezo, atajipanga na atasawazisha alipokosea. Sasa yule anayechekelea, yule anayefurahi, anayesema sijui bendera puto, sijui sindano, sijui imefanyeje, tumwache. Kitamkuta kitu, kitamkuta kitu. Naye si mpiganaji bwana.
Sawa. Kuna siku Haji Manara aliposti hiyo clip ambayo nimeisema hapa kwamba anataka pambano, mumfuate kule mkachape naye. Ukaja uka comment pale kwamba Mwamba alikuwa na, yani MWAKINYO alikuwa na msichana wake.
Yaani sasa hapo sasa kwa kifupi, ujue Manara ni mtu mmoja ambaye kwa Tanzania hii anaheshimika sana sana. Yaani kumzungumzia hata hivi tunavyomzungumzia katika swala zima la mpumbavu kama yule mvaa vikuku, mimi nafikiri halina maana. Tumpe heshima yake Haji Manara, tuendelee na ukurasa mwingine. Mimi nafikiri kwa hilo kwanza tuliruke, tumpe heshima yake brother, tuzungumze sisi maboksa. Yule najua Haji Manara ana support boxing na ni mtu wa mpira na hilo linafahamika. Kwa hiyo tusimuingize katika swala yule jamaa mvaa vikuku, tutakuwa tunamvunjia heshima brother. Yeah.
Sawa, lakini ni kweli kuna BONDIA mwenzenu alikwenda kumchukulia manzi yake ambaye kamsomesha kwa muda mrefu.
Ndio maana nakwambiaje, tusizungumze mengi sana kaka. Yule ni BONDIA ambaye maneno mengi, au sio bwana? Hayo tayari ilishaongeleka, yashapita. Yeye sasa hivi amefunga baikoko kwa kwake, na nasikia Jumamosi, sijui kesho, sijui kesho kutwa Jumapili anaweka tarabu kwa kuwa Twaha Kiduku amepoteza. Sasa yule sio mzima, sio mzima kiakili, na itabidi tumchunguze. Itabidi tumchunguze.
Kwa namna mabondia kama nyinyi, kwa sababu unajua yanapotokea haya kwenye mchezo wa ngumi, hasa kwenye kukua kwa ngumi Tanzania, unafikiri vitu kama hivi vinadidimiza pengine sanaa yenu ya ngumi au inakuwaje?
Sijajua kwa upande wenu waandishi wa habari, naamini kama ingekuwa inadidimiza hata wewe ndugu yangu usingefika hapa. Yeah, mimi nafikiri tuendelee. Ila siku zote mbio za sakafuni siku zote zinaishia wapi? Zinaishia ukingoni. Itajulikana tu mbivu na mbichi. Yep.
Sawa, kwa mashabiki zako sasa, huu ni mwezi wa 8 huu.
Na
Tuna pambano lini?
nipo katika maandalizi, najiandaa na muda wowote nitakuwa nipo tayari, na sio niseme si BONDIA kucheza naye kutoka wapi au nani au nani. Mimi niko tayari kupigana na BONDIA yoyote. Hata oya wewe. Wewe Big Muda. Njoo. Kwa mimi niko tayari kupigana na BONDIA yoyote. Umeona, naweza nikatoa mfano mfupi tu kwamba niko tayari kupigana na BONDIA yoyote, kwamba najiandaa muda wowote saa yoyote, swali litakapokuwa mezani basi na mimi tutawapa taarifa na nyinyi mtawafikishia habari wa Tanzania wote waliokuwa nchini kote. Yep.
Sawa, ili kwa BONDIA ambaye anakuja ndo anaanza kujifunza mazoezi nini, ili kuwa BONDIA bora, kipi cha kufanya?
Cha kufanya njoo hapa wewe. Umeona huyu? Muangalie. Muangalie vizuri. Hebu onyesha spage lako, onyesha ndonga. Umeona hii? Yule mtoto yule anayekaa baba ya sio 13, sio baba ya 12 atoki.
Ndugu yangu vipi?
Baridi.
Unaitwa nani?
Naitwa Big Mudo. Yeah.
Mfalme anasema kwamba yule mtoto wa Tanga kwako hatoki. Unaichukuaje?
Yaani kifupi asumbui.
Yaani yule sio BONDIA. Yaani kwa kifupi sio BONDIA. Huyu mwenyewe tupo naye gym, tunaona sparring yake, tunacheza naye. Yule mzuri wa Kitanga amalizi kwa huyu. Muda wowote saa yoyote, sio BONDIA. Sasa wewe ni kwa swali. Yeye ushawahi ngapi mara yake hata moja?
Ya mwisho ni ile ya mbele kule ambapo
Ina maana toka ina maana toka siku hiyo hujafuatilia tena.
Toka siku hiyo. Kwa ni bondia ambaye hakuvutii, lakini nikikwambia Ibrahim Kaso sema yeye namwangalia. Nikikwambia Mandonga sema yeye na mfaume yeye, kwa sababu una enjoy. Umeona bwana, kwa hiyo yule achezi ngumi, yule ni vuruvu. Mimi mwenyewe sijawahi kuangalia wala sijui anacheza mguu gani, mguu wa kulia southpaw, mguu wa kushoto orthodox. Bwana brother, asante sana, tukutane jioni mazoezini. Umeona jitu la mtumba hili. Jitu la mtumba mwangalie vizuri kama anatembea. Yule amalizi. Wala kaka. Mimi niwaombe tu mashabiki na wapenzi wa boxing, tunafurahi sana kwa support zenu kila leo, na mzidi kutuombea kwa sababu bila nyinyi mashabiki hata sisi mabondia tusingekuwa hapa. Na pia vile nitoe shukrani kwa waandishi wa habari na media zote Tanzania kwa kuweza kutusapoti kila wakati. Mimi niwashukuru wa Tanzania na
Sawa, nilikuwa tunamalizia nikasema kwamba kwa bondia ambaye ndo anachipukia ili kuwa bondia bora, wewe kama kaka una lipi la kumwambia afanye nini? Najua zile yeah.
ni vitu vitatu tu kwa boxer yote anayeanza. Cha kwanza afanye sana ibada, ni amtangulize Mungu mbele, kwa sababu huku kwetu kwenye boxing, kwenye mipira mazingzong mengi sana. Kwa hiyo kama Mungu wako mjui ndio utasikia kwenye siku ya pambano bwana alikuwa Simoni mpinzani. Lakini ukimtanguliza Mungu mbele hakuna kitu chochote kitakachokuzuru. Alafu cha pili, bidii katika mazoezi, yani fanya mazoezi, afanye kama chakula asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Halafu ya tatu, yani hapo namkumbuka mshikaji wangu yule Shabalala Mohamed Hussein. Ya tatu ni zamu. Yaani vitu vitatu Shabalala amevizungumzia sio tu kwenye mpira. Kwenye michezo ya aina yoyote, iwe mpira, iwe boxing. Mungu, bidii katika mazoezi na nidhamu. Bas utakuwa fiti vibaya mno. Na hakuna mchezo mgumu kama boxing, na hakuna mchezo shortcut katika maisha kama boxing. Elimu yako inaweza ikawa ya kawaida au elimu yako inaweza ikawa kubwa, lakini boxing ikakufanya wewe ukawa bondia bora, ukatembea sehemu tofauti tofauti na maisha yako kama mazuri na ukaja kuwa tajiri. Na hivi kunapoelekea tutakuja kuwa matajiri wakubwa sana Tanzania maboksa.
Inawezekana kabisa bro.
Naam, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Vitu vitatu vya kuchukua hapo.
Ya Mwenyezi Mungu
Cha kwanza Mungu, cha pili mazoezi ya kutosha, cha tatu nidhamu kwenye kila ambacho nakifanya, au sio?
nidhamu.
Kwa hiyo nilikuwa niko na Mfaume hapa, tumeongea machache na nafikiri tumemsikiliza jinsi alivyoanza, lakini pia kwenye kazi yake hii naamini kuna mengi umeyajua japo kwa ufupi kuhusu kazi yake. Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.